Wachezaji wa kikosi cha Yanga ambao tayari wameondoka kikosini kwa ajili ya kwenda kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania ambayo itacheza mchezo wa kuweza kutafuta tiketi ya kuweza kufuzu kwenye michuano ya kombe la dunia ambayo itachezwa nchini Qatar. Karibu sana, jiunge na mimi kwa kusubscribe na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo hiyo itakuwezesha kuweza kupata taarifa zetu kila ambapo tunakuwa tumeweza kuzichapisha kwa wakati. Lakini pia ni ruksa kuweza kumkaribisha mwingine kwa kusubscribe ama kuweza kushare naye kwa taarifa hizi ziweze kumfikia ili awe miongoni mwa watu ambao watakuwa wanafahamu mambo ambayo yanaendelea huku duniani. Voice Kitaa TV ndio sehemu pekee ambayo inakuhakikishia kuweza kuzipata taarifa hizi kwa wakati kabisa. Sasa timu ya taifa ya Tanzania, naizungumzia Taifa Stars, ambayo tayari imeshaanza mazoezi kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa kuweza kutafuta tiketi ya kuweza kufuzu ama kuweza kushiriki michuano ya kombe la dunia 2022 ambayo imepangwa kuweza kufanyika nchini Qatar dhidi ya Burundi, ambao wataanza nao kwenye hatua hiyo ya kuweza kutafuta tiketi ama kuweza kusaka alama za kuweza kushiriki michuano hiyo. Sasa kwenye mchezo huo ambao utachezwa Burundi, kwa maana ya kwamba kikosi cha taifa kitasafiri mpaka nchini Burundi, na inatajwa kwamba ni tarehe 4 ya mwezi wa 9, na mchezo wa marudiano utakuwa ni siku ya tarehe 8 ya mwezi wa 9 mwaka huu 2019, ambapo Burundi sasa watacheza kwenye uwanja wetu wa taifa, anazungumzia hapa kwa Mkapa jijini Dar es Salaam. Sasa baadhi ya wachezaji wa kikosi cha Young Africans, nazungumzia Yanga, ambao wametajwa kuweza kuitwa kikosini kwa wakati huu pamoja na Mohamed Issa, namzungumzia Mo Banka, Metacha Mnata, lakini pia yuko Abdulaziz Makame pamoja na Kevin Patrick Yondani Cotton. Hao ni miongoni mwa wachezaji kutoka kwenye kikosi cha Yanga ambao wameripoti tayari kambini kwa ajili ya kuweza kujiwinda na mchezo huo. Sasa Yanga italazimika kuweza kujiandaa na mchezo dhidi ya Zesco United bila ya nyota hao ambao nimeweza kuwataja mpaka ambapo watakapokuwa wamerejea kikosini baada ya Septemba 8 ndiko ambako watarejea baada ya hapo. Kwa hiyo Yanga itaendelea kuwakosa na baadhi yao ambao nimeweza kuwataja, lakini pia kwa taarifa ambazo tulikujuza pia kikosi hicho kitasafiri mpaka jijini Mwanza kwa ajili ya kuendelea kucheza michezo kadhaa ya kirafiki, lakini pia baadhi ya wachezaji ambao naona wakati huu hawajaitwa ni pamoja na Faisal Salum Feitoto, naona ameachwa, lakini ameongezeka mchezaji mwingine ambaye ni Mohamed Issa Mo Banka ambaye ameonekana kwanza kufanya vyema ama kuweza kukamua vizuri akiwa na kikosi cha Yanga. Awali aliwahi kubezwa wakati Yanga wanamsajili, lakini kocha mkuu wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ameweza kuona uwezo wake na ndio maana ameamua kuweza kumuita kwenye kikosi hicho cha taifa ama kwenye kikosi cha Tanzania ili kuweza kukitumikia ama kuweza kushiriki kwenye michuano hiyo. Nitakuwa naendelea kupa taarifa mbalimbali kuhusiana na kambi hii, lakini pia wachezaji hao ambao wameweza kujiunga na kikosi hicho cha timu ya taifa, huku timu yao ikiendelea na majukumu mengine ama ikiendelea kujiandaa na mchezo dhidi ya Zesco United ambao unatazamwa kwa jicho la tatu, lakini pia wapenzi pamoja na mashabiki wa kikosi cha Yanga wanatamani sana kikosi chao kiweze kupata matokeo ya ushindi kwenye mchezo huo. Kwa hiyo wataendelea kukosekana kwenye kikosi mpaka ambapo watakuwa wamerejea. Na kocha mkuu Mwinyi Zahera alisikika akizungumza kuhusiana na baadhi ya wachezaji wake ambao wameitwa kwenye kikosi hicho cha timu ya taifa, na akawa anasema kwamba hawakuweza kupata muda wa kuweza kupumzika na wameitwa tena kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo kocha alikuwa akilia na wachezaji wake na kusema kwamba walikuwa wakihitaji mapumziko kwa sababu wametoka safarini nchini Botswana, halafu wakaendelea na kambi tena ya timu ya taifa. Hata baadhi ya wapenzi pamoja na mashabiki nilikuwa nikipitia kwenye maoni hapa Voice Kitaa TV, nimeona kabisa wakilalamika kuhusiana na swala hili la wachezaji kutokupata muda wa kupumzika. Na wazungumzia wachezaji wa kikosi cha Yanga. Hebu yaandike maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho umeweza kukisikia ama taarifa ambazo nimekujuza. Metacha Mnata, Mohamed Issa Mo Banka pamoja na Abdulaziz Makame hawatokuwepo kwenye kikosi cha Yanga na Kevin Patrick Yondani mpaka watakaporejea Septemba 8 baada ya mchezo wa marudiano dhidi ya Burundi. Umuhimu wao ama nafasi zao kwenye kikosi cha Yanga nitapitia, alafu nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeniandikia. Baki na mimi kwa kusubscribe. Baada ya hapo, bonyeza alama ya kengele ambayo itakuwezesha kuweza kuzipata taarifa hizi kila ambapo tunakuwa tumeweza kuzichapisha. Asante na heshima kwako ambaye unaniamini na bado unanifuatilia kupitia hapa Voice Kitaa TV. Cha muhimu, pumzi, wakati mwema.